Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu. Leo tena tupo mtaani kwa ajili ya kuzungumza na waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu. Kama ambavyo unajua, bado tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna makumi matatu: kumi la rehma, kumi la toba, lakini pia kuna kumi hili la mwisho ambalo ni kumi la kuwekwa mbali na moto. Lakini ndani ya kumi hili la mwisho kuna Lailatul Qadr. Hivyo tumeingia mtaani kwa ajili ya kuzungumza na waumini wa Kiislamu. Je, wameendelea kufanya ibada kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kuhaswa kufanya ibada Waislamu wote ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Je, wanaijua maana halisi ya Lailatul Qadr na je, inapatikana kwa namna gani? Ungana nami kujua wametujuza nini katika siku ya leo juu ya mambo hayo yote.
Almuhimu kinachosisitizwa na mashekhe wetu na wanazuoni wetu kwamba mwezi wa Ramadhani tujikite kufanya ibada, na kila mtu ambaye ana imani na ana ithbati ya hilo basi hataacha kufanya ibada. Kwa hiyo ikiwa ni mtu mmoja mmoja, ikiwa ni familia, lakini almuhimu kwa kuwa unafunga basi lazima ufanye ibada ili ibada yako uipendezeshe, kwa sababu huwezi ukasema mimi nafunga tu alafu siswali, maana yake funga yako haina maana. Kwa hiyo unafunga lakini unaipendezesha ile ibada kwa mambo mbalimbali, kusoma Qur'ani, kufunga na kuswali sunna mbalimbali ambazo tumesisitizwa katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu katika sunna Mtume anatuambia sunna hulipwa faradhi mwezi wa Ramadhani na faradhi hulipwa zaidi ya mara 70. Kwa hiyo ni almuhimu tunafanya ibada, tunajitahidi kufanya ibada kwa kadri ya Allah alivyotuwezesha.
Nimetoka kuja kutafuta futari na kujiandaa kwa ajili ya itikafu, kwa sababu hili ni kumi la mwisho la Ramadhani, tunajiandaa kuingia itikafu. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimesoma Qur'ani juzu 20 nishamaliza bado 10. Kwa hiyo nawaambia Waislamu, ina maana tujiandae na safari, na safari yenyewe maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Tusishughulikie dunia tu kwamba tena tukajipamba kwa ajili ya sikukuu na mambo mengine, ila hii Ramadhani hasa imekuja kwa kujiandaa mbele ya safari, kwa kujiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nawaambia Waislamu wote, kumi la mwisho hili, kama mtu hana nafasi ya kuingia itikafu misikitini, basi atoe sadaka sana.
Pale Allah alivyonijalia na kunipa nguvu na kunipa uwezo nilionao, basi nimefanya ibada kwa mujibu wa Mungu alivyonijalia, na imani kwa uwezo wa Mungu kwamba nafasi ya kuachiwa huru, kuwa mbali na moto, basi nahisi nimeipata kwa uwezo wa Mungu. Na wanasihi Waislamu wenzangu au kuwapa wito kwa kumi lililobakia, tujitahidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ili tuepukane na moto.
Kuswali hakuna sasa hivi, watu wanakwenda tu kwa ulimwengu ulio tukabili huu mzito, lazima kufanya ibada maana ndo tulioletewa hili. Hayo yote mapito tu lakini hili ndo tulioletewa, tumuabudu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mara kupo mara hupo, kunaondoka, unakwenda kusema nini?
Kwanza tueleweshe watu kwamba Lailatul Qadri au usiku wa makadirio sio kwamba unakuja usiku tu kipindi kidogo, yani usiku wote wote wote. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe kupambana nao. Lakini sasa ni kama unaosema, ni kweli kuna uzito. Mimi niseme tu kwamba tuache mtindo huu wa kufanya ujanja, hiali hizi katika sheria. Unaweza ukasema kwamba mimi kumi hili sitaki nifanye chochote, nasubiri hiyo Lailatul Qadri. Allah akakupa mtihani. Akakupa mtihani usiweze, au kalala kabisa, au likatokea jengine ukashughulika. Kwa hivyo si vizuri kwa wale watu ambao hawaswali mpaka Ramadhani na wale ambao hawajitahidi mpaka wanasubiri Lailatul Qadri, si vizuri. Lakini watakaposwali basi swala zao insha Allah ni makbul, lakini hawakufanya vyema, wamefanya makosa ya kisheria.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia, waumini mbalimbali wa Kiislamu wameendelea kufanya ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini wameendelea kusoma Qur'ani, Kutoa sadaka, lakini pia tumeweza kujua nini maana ya Lailatul Qadri, inapatikanaje, na je, Waislamu wafanye nini ndani ya kumi hili la mwisho ili waweze kuipata Lailatul Qadri. Mimi nakusihi Muislamu mwenzangu, kama uliyekuwa unayafanya haya yote, basi endelea kuyafanya, na kama ulikuwa umeteleza haukuyafanya, basi muda bado unao, tuyafanye ili tuweze kutengeneza nafasi nzuri ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.